Kimukhtasari kabisa tunasema kwamba matayarisho, kuna yale matayarisho ya ruhiyun wa nafsi, kuna matayarisho ya kiroho na kinafsi, lakini pia kuna al-isti'dadat al-badaniyatu al-jismiyya, kuna matayarisho ya kiwiliwili, kuna matayarisho ya kimwili ambayo yanapaswa pia yafanywe. Tukija katika matayarisho ya kiroho, kwanza utakutana kabisa na masuala ya nia, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat, hakika matendo yote hulipwa kwa mujibu wa nia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa isipokuwa muabudu Mwenyezi Mungu katika hali ya kumtakasia yeye dini, yani kuwa na ikhlas. Kwa hiyo jambo la kwanza ni mtu kujiuliza, mimi nakwenda katika ibada hii ya hija, lengo langu ni nini? Lengo liwe ni lile la imtithalu li amri llahi ta'ala, ni kwenda kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoamrisha kwa kusema, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu watu wanapaswa waende wakahiji katika nyumba kwa yule ambaye aliyeweza kushika njia ya kuelekea huko, yani yule ambaye ana uwezo. Kwa hiyo tunakwenda kwa utekelezaji, yani kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tunakwenda mutabaatan lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, kwa kufuata maagizo pia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema taajjalu ila alhaji, kimbilieni, harakisheni mwende katika ibada ya hija, fa inna ahadakum la yadri ma ya'ridu lahu, kwani hakika mmoja wenu hajui ni jambo gani litalomtokezea baadaye. Usije ukasema kwamba bora mwakani, bora mwakani. Hujui mwakani kutatokezea nini na nini. Kuna mambo chungu nzima yanaweza kutokezea ya kiafya, ya kifedha, dharura chungu nzima zinaweza kutokezea. Kwa hiyo tunatekeleza kwa kufuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kwa kuharakisha katika mambo ya kheri aliposema, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fastabiqul khairat, kimbilieni katika mambo ya khairat.
Kama ilivyo hija zilizopita, tutakuwa tunaangalia afya zetu tukiwa tunakutana hapa, na kukiwa kuna matatizo ya haya na hali ya kiafya, inshallah tutarekebishana hapa, tutaanza kuyashughulikia hapa na huko tunakokwenda. Na kwa bahati nzuri, kama tulivyoahidi katika ufunguzi wa semina, kulitolewa changamoto kwamba kuwe na daktari wa kike, na insha Allahu taala kwa mwaka huu tutakuwa na wadaktari wawili, mmoja kwa upande wa kina mama na mmoja kwa upande wa kina baba. Matarajio ni hayo inshallah, ili kina mama nao wapate kujisikia kuwa huru katika kutoa matatizo yao kwa daktari mwenzao. Mimi baada ya kusema hayo, sina mengi. Inshallah zaidi tutaelekezana na tutaelezana kadri tutakapokutana.
Miongoni mwa mambo ambayo nimeyaona taasisi yetu Al-Ikhlas, tunachukua mahujaji wa aina mbalimbali. Kuna viongozi ambao tumekwenda nao, lakini na wengine si viongozi, lakini wote hawa katika uongozi wetu tulikaa nao kama baba mmoja mama mmoja, na kila mtu tulimpa hadhi yake na heshima yake, na hii ndiyo Ikhlas. Nachukua tena ahadi kama nilivyoichukua mwaka ule, nikawaambia watu inshallah kwa uwezo wa Allah tutakuwa pamoja na nyinyi Zanzibar, Saudia na kote ambapo tutapokuwa katika kuitekeleza ibada ya hija, tutakuwa pamoja bega kwa bega mpaka turudi katika miji yetu. Kwa hivyo hilo nalichukua tena ahadi inshallah biidhnillahi tabaraka Wa Ta'ala. Lakini nukta nyingine, tunatoa sifa kubwa kwa wazee wetu wa kike. Kwa kweli wamejikubalisha katika mambo ya dini, wamejikubalisha wazee wetu katika mambo ya dini, hata mwamko wao mkubwa katika mambo ya dini, lakini katika mambo ya hija wao wako mstari wa mbele katika mambo ya dini.
Kama mna vitu mnataka kuvijua, mna mashaka mashaka, basi na hakika watayaondosha. Ni kikundi kizuri, kikundi ambacho kimewajibika, na kwa sababu tumekutana na vikundi mbalimbali, kwa sababu tumekutana na mahujaji wenzetu tulipokuwa kule ibadani, basi tumeyaona yalikuwa yakifanyika, yalikuwa yanatekelezwa, yalikuwa yanasimamiwa na viongozi wa vikundi mbalimbali. Kwa hiyo ni kikundi ambacho mtu akiamua kwenda nacho basi hatajuta. Na kuombeni sana mkiamini kikundi hichi, lakini kama tulivyoumbwa hapa na Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, basi na sisi tuwe mabalozi wazuri wa kuwashajihisha wenzetu kukitumia kikundi hichi. Jambo la pili ambalo nilikuwa nikitaka kulisema ni kikundi hichi ni kipya kama ilivyosemwa, na kwa kweli mimi nimeshuhudia kuna wakati fulani walipokuwa wanafanya semina za tathmini, mimi nilikuwa kikazi kisiwani Pemba, lakini tumia fursa hiyo kuungana nao wenzangu hao viongozi, na mimi nikawa ni mmoja wa washiriki katika mkutano ule wa tathmini, na wenzetu wameshajihika sana, watu wengi sana walihudhuria katika mkutano ule.
Idumishe Mola wetu, izidi kuendeleza Al-Ikhlas yetu, mambo ya hija kufunza. Idumishe Mola wetu, izidi kuendeleza Al-Ikhlas yetu, mambo ya hija kufunza. Irahisishie watu kwa vyema kuwaongoza, irahisishie watu kwa vyema kuwaongoza.
نافعة ورزقا واسعا وشفاء من كل داء ودعاء مستجابة والفوز بالجنة والنجاة من النار. يا نعم المولى ونعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Naam, mtazamaji wa Zinjibar TV, kama ambavyo ulivyokuwa umejionea kuhusiana na siku ya leo ambapo kulikuwa kuna uzinduzi wa jengo la taasisi ya Ikhlas na mengi zaidi yamezungumzwa. Muhimu zaidi mtazamaji mpendwa ni kuweza kuyafanyia kazi yale ambayo yaliyokuwa yamezungumzwa. Mimi sina tena cha kuongezea, hatuna la ziada kwa sasa, isipokuwa tunachosema tu ni kwamba kuweza kusafiria, basi safiria na Ikhlas Haji and Umra Travel Agency ambao hawa wanasafirisha mahujaji katika usafiri ambao uliokuwa bora kabisa, na ni kwamba karibu na msikiti unapata nyumba karibu kabisa na msikiti wa Maka, Masjidil Haram pale, na mambo yanakuwa mazuri. Basi kutokea hapa maeneo ya Kwarara, Zanzibar, Tanzania, njia nne hapa tunaita, kwa niaba ya crew nzima ya Zinjibar TV, ndugu yangu director photography Kahale, asante sana. Lakini ndugu yangu bwana Mansur Al Rawahi, na bila kumsahau mkurugenzi wetu Gwiji Nguli Mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhia, na wewe mtazamaji wetu, mpaka mara nyingine, mimi ni Saleh Al-Barawi, kijana wa Tamaman, wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa wa jazakumullahu khair. Haji mabrur wa sa'yan mashkur. Labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak labbaik wa tamaman. Shukran.